Nikukaribishe tena katika kutazama kila ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Tuko katika kipindi cha Chai na Maisha ambapo tunaweza kukupa maisha, lakini pia chai iko mezani. Chai yako inaweza ikawa na viungo mbalimbali, lakini pia ikawa na ladha mbalimbali. Siku hii ya leo kubwa kuliko tunazungumza ni watu gani ambao unaweza kuwaweka mbali kwenye maisha yako. Kwa hiyo kaa tayari kutusikiliza, kutufuatilia na kututazama pia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mambo vipi?
Niko poa.
Yani Ijumaa nyingine, wengine wanaita free day, wengine wanaita ni Friday, lakini pia wengine kwao ndo weekend.
Mm. Wikendi sasa hivi wikendi zote inabidi nizichukue kwako. Vipi wikendi hii wapi?
Okay. Weekend hii nitakuwa kwa shemeji yako.
Ah, basi nimesha shakosa hii wikendi.
Hautachukua kwangu?
Shakula kwangu.
Okay. Basi sawa. Mada mezani tunazungumza kuhusiana na watu gani ambao unaweza kuwaweka mbali na maisha yako.
Mm. Ndio.
Tuwakianza na wewe ili mtazamaji na wewe aweze kupata mwanga wapi aanzie. Ni watu gani ambao unaweza kuweka mbali na maisha yako?
Mm. Wow, wako aina nyingi.
Okay, twende kazi.
Tataja tu baadhi.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kuna watu ambao ni wasiopenda maendeleo.
Okay.
Yaani wasiopenda maendeleo. Kuna wale watu ambao wewe kwao ukifanikiwa wivu.
Yeah. Okay.
Yaani nazungumzia watu wenye wivu na wasio na maendeleo. Yaani hataki ufanikiwe, hataki uendelee.
Okay.
Yaani sasa sijui faida yake inakuwa ni nini.
Unamjuaje mtu huyo? Kama mimi ni rafiki yako unajuaje?
Utamuona tu, unamuona tu, huyu yani amuona amenunua hichi, hiki kitu kilikuwa hakifai bana.
Okay. Ndio. Okay.
Hakifai kabisa, hakifai. Kwa nini mbona kama ukikijenga hivi maendeleo yanakuwepo?
Okay.
Inakuwa ni tatizo ambalo ni kubwa sana kwa yule mtu unaweza
Vipi kama atakwambia hakifai akiwa pengine ameshaona mtu amefanya kitu kama hicho kikamletea madhara, ama anaufahamu zaidi kuhusiana na hicho kitu ndio maana anakuambia usifanye?
Mm. Mm. Ule ni wivu.
Hapana, kuna mwingine anakusaidia.
Hapana, hapana.
Amesha, let's say amesha try kufanya hicho kitu kikamletea.
Mm. Amejuaje kwamba wewe utashindwa?
Vitu vina uzoefu, na kuna watu wana uzoefu na wanaweza kukwambia kitu Tobi utashindwa, ukaona kama ni hivi lakini ukafanya kweli ukashindwa.
Kwa nini wewe utashindwa? Mm. Ni kweli lakini kuna watu kama hao ni watu wa kuwatenga.
Okay. Okay, sawa. Watu wengine?
Wengine ni watu wa binafsi na wachoyo.
Okay, pia ni watu wa kuwatenga.
Mchoyo wa material, nadhani hata ukiwa unasoma kuna ule mtu utakuta labda aliandika labda notes,
Okay. Sasa mimi niandike niteseke kuandika notes, wewe hujaingia chuo huko misele nikupe.
ukamfuata, ukaweza kumuomba tu daftari, inakuwa ni tatizo.
Ndio, nimeteseka mimi kuandika. Kwa nini nikupe?
Ndiyo, kuna kuteseka, labda mwalimu alikuwepo, tuzungumzie labda mwalimu alikuwepo darasani, pengine labda wewe ulikuwa unaumwa au ulikuwa una tatizo, mwalimu akaingia darasani, wewe hiyo siku hukuwepo, wenzako wakaandika, unawafata.
Okay. Unajitetea kuumwa sasa.
Sio kuumwa, unamfuata mwenzako unamwambia
Unajitetea kuumwa sasa. Material.
naomba material niandike, jana sikuwepo.
Okay.
Yeye kwa upande wake anachukulia utofauti sana.
Okay.
Hakupi, yani ni ubinafsi tu, mara kuchenge, mara sijui nimeacha na analo hapo.
Lakini kuna mwingine ni hulka yake.
Hiyo hapana, huo ni ubinafsi na uchoyo, jambo ambalo halitakiwi.
Kwa hiyo unataka roho ulionayo wewe Tobi na mimi Esther niwe nayo.
Wote tuwe na roho ambazo ni nzuri ili maisha yazidi kusonga.
Huwezi kunilazimisha mimi niwe hivyo. Hivi unajua kuna mahali kuna kitu tunaweza tukaenda mahali, let's say kwenye movie, kuangalia movie au kuangalia hizi comedy ambazo zina happen kila siku.
Ndio. Mm.
Mtu vitu vinachekesha haswa, mnacheka wewe unacheka mpaka unalia, lakini mimi sielewi chochote, niko tu hivi.
Mm.
Yaani kila kitu hakijanifurahisha. Lakini watu wote mnaweza kukuta umati wa watu mko watu kama 30.
Mm. Mm.
Wote yani ni kuna ile kucheka mpaka mtu anakaa chini, mwingine anatoka machozi, lakini mimi sijaelewa kile kitu ambacho mnacheka.
Wewe sasa, wewe katika miongoni mwa watu, huyo ambaye hajacheka huyo ni mbinafsi.
Okay. Hapana, hakijanifurahisha.
Ndiyo, kwa nini hakijamfurahisha?
Haiwezekani wewe upende rangi nyeupe na mimi nipende rangi nyeupe.
Yaani kuna ile kitu, kuna ndiyo sijazungumzia swala la rangi ndugu yangu.
Ndio huko sasa unalazimisha wewe kitu kinachokufanya ucheke na mimi nicheke.
Yaani kuna ile nafsi ambayo mpo wote, mfano sisi hapa, kuna kile kitu tu kitatokea, wote tutajikuta tumecheka.
Okay.
Yaani ngumu sana, hakuna.
Sasa mimi hakijanifurahisha, haiwezekani wewe kitu.
Mbona sasa hakijai kutokea hicho kitu?
Sijazungumzia kwangu, nimezungumzia baadhi ya watu na watu hao mimi nawafahamu.
Yaani wabinafsi na wachoyo hawatakiwi.
No, sio binafsi. Hivi unajua kuna mtu anapitia hali fulani ambayo hata kitokee kitu fulani hakiwezi kumfurahisha yeye.
Ni ubinafsi huo. Mm.
Lakini wewe utafurahi, pengine utaumwa hadi mbavu kwa kucheka.
Mm. Mm.
Lakini yeye kile kitu hajakielewa tena, anaweza kuona mbona kama mnapoteza muda kucheka kitu ambacho sio.
Mm.
Ndio maana nakwambia sasa moyo ulionao wewe ni tofauti nilionao mimi, tofauti na ulionao kila mtu.
Ni tofauti, lakini sasa watu ambao unatakiwa waweke nao mbali Sio, mtu ambaye ni mbinafsi na ni mchoyo, achana naye.
Kwa nini?
Achana naye kwa sababu hautoweza kuelekea katika maendeleo.
Kila mtu ana sheria zake. Kuna siku uliniambia wewe una sheria zako na huyo mtu naye ana sheria zake.
Ndio. Sheria ya ubinafsi.
Sheria zangu sitoi kitu changu, sheria zangu sishirikiani na watu.
Ubinafsi. Ubinafsi.
Ndiyo.
Ubinafsi. Hapana.
Pengine kuna kitu nyuma kilishamtokea katika kushirikiana na watu, katika kushare vitu na watu. Ndiyo, ipo hivyo.
Hapo kweli ubinafsi asina uchoyo ni jambo ambalo la kuachana nao. Hao watu ni yani wakimbie kabisa.
Sasa kama mimi nikiwa mchoyo, wewe sio mchoyo, kinakuathiri kipi? Nini kinakuathiri?
Kinaathiri. Sasa ubinafsi na uchoyo ina maana kuna baadhi ya vitu utavihitaji alafu utavikosa kwa huyo mtu. Kwa hana umuhimu wa wewe kukaa naye.
Okay.
Lakini watu wengine ambao unatakiwa uachane nao, kuna wahalifu pamoja na walevi.
Okay.
Wahalifu, mtu anawaza kwenda kuiba masaa yote, kwenda kuvunja maduka. Sasa wewe atakusaidia nini? Achana naye.
Kama na mimi ni mwizi mwenzako.
Achana naye huyo mtu.
Sasa kama mimi ni mwizi na wewe ni mwizi nitakuachaje? Connection nitapata wapi?
So connection. Sasa kwa sababu kama anafanya hivyo kwako, kuna siku atakuja.
Ndio hivyo sasa, ni kampani yangu, crew yangu, wewe ni mwizi na mimi ni mwizi. Nitakuachaje?
Wote waizi.
Yeah.
Waizi sasa si ndo wakae pamoja. Wewe kama hutaki, una hiyo tabia usikae nayo.
Yeah. Sasa ndo hapo sasa urekebishe kwamba mtu mwenye tabia ambazo wewe huna, kaa naye mbali. Lakini ukisema eti kama anaiba alafu huyo, hapana. Wote tuna hulka yake, hulka yetu ni moja. Maadili yetu ni ya kupiga kuiba tu ndo maadili yetu.
Kwa hiyo mtu ambaye ni mhalifu achana naye. Wewe kama huna dili za uhalifu uhalifu, achana naye.
Okay. Okay.
Watu wanaenda kupiga matukio, wanaua watu, hao watu achana nao kabisa.
Ndio. Okay.
Walevi, mtu anawaza pombe masaa yote.
Okay.
Unachukua pia achana naye kwa sababu kuna siku na wewe utakuwepo naye mahali utashawishika, utaanza kutumia pombe.
Okay.
Ni watu ambao ni wa kuachana nao hao.
Kuachana nao.
Kwa hiyo hao wanatufunza pia kuweka katika kukaa katika maisha ambayo ni mazuri, ambayo hayana tabu.
Okay.
Kwa sababu huwezi niambia kwamba mtu anawaza kuua, sijui afanyaje, hayo mambo hayatakiwi. La kumalizia hapo,
Okay.
au basi niambie kwanza alafu nitamalizia. Hebu niambie kwa upande wako alafu mimi kwangu nitamalizia.
Sawa. Watu ambao naweza kuwaweka mbali kwenye maisha yangu, cha kwanza ni watu ambao hawana misingi mimi nilionayo. Hao ni nawaweka mbali na nawaacha mbali. Alafu kingine, hilo ni swali, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni watu ambao yani sihusiani nao kwa kitu chochote. Hao pia ni wa kuweka mbali. Ama vitu wanavyohusiana nao, vinavyohusiana nao na wao, mimi sihusiki, hao nawaacha mbali. Yeah.
Kwa hiyo wao ndo watu wa kuacha mbali.
Ya, hao ni watu wa kuacha mbali. Mfano, mimi situmii kilevi cha aina yoyote.
Ndio.
Alafu niko na watu wanaotumia vilevi, yani muda wote kwao ni vilevi. Hao ni watu wa kuwaacha mbali. Maana time zote wanawaza tu kupari hivo, klabu, weekend waende mahali wakaenjoy. Alafu mimi hivyo vitu sina. Sifanyi hivyo vitu. Hao ni watu wa kuwaacha. Lakini pia kingine watu wa kuwaacha ni yani kama nilivyosema, mtu ambaye sina misingi, hana misingi mimi nilionayo. Hao pia ni watu wa kuwaacha. Maana hawapiti njia ambayo mimi nataka nipite. Huyu anataka kupita kushoto alafu mimi nataka kupita kulia. Hatuwezi kuchangamana. Kwa hiyo watu ambao misingi yangu mimi wao hawana, misingi yao mimi sina, hao ni watu wa kuwaacha.
Ni kweli.
Waache waende, watakuja wengine au watakuja mwingine ambao ana misingi ile mimi nilionayo, na tukaenda njia moja tukafika mahali ambapo nilitamani kufika.
Sawa.
Yeah.
Wengine watu wa fitina na majungu.
Okay.
Yani bana, yani hapa hii sijui nini yule mtu, hapana. Watu wa fitina na majungu wa kazi gani? Kwa sababu mtu unakuta na professional yake, labda tumzungumzie labda mtu anasema direct, yule, yani hata picha hawezi kupiga, kamera yenyewe hajui kuwasha.
Okay. Okay.
Je, umeshaifuata yule mtu ukakaa naye chini ukafanya naye kazi akaweza?
Okay.
Kwa watu wa fitina na majungu, ndugu yangu, hao ni watu wa kuachana nao.
Okay. Sawa, kwa hiyo fuatani na watu wa design hiyo. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kutuma comment ya kwako hapo, changia mada. Ni watu gani ambao unaweza kuwaweka mbali kwenye maisha yako? Lakini bila kusahau kuna unakuta mtu una mawasiliano naye, tuseme nina namba zako na namba zangu. Hichi kitu nilishakusikia, kuna mhubiri mmoja nilikutana naye TikTok akazungumza kwamba kwenye simu yako kuna majina 100, au 500, lakini hakuna hata mmoja anaweza kukusaidia pale unapopata shida. Hao pia ni watu wa kuachana nao.
Ndiyo, ni kweli. Unakuta content 1000.
Yeah, alafu yani umepata tu tatizo lile la ghafla, hakuna anaweza kukusaidia.
Hakuna hata mmoja.
Lakini utawaita hao ni marafiki zako, hao ni watu wako wa karibu. Hapana, achana nao.
Ndiyo.
Fatana na wale watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye shida na kwenye raha. Maana kuna baadhi ya watu wao wanakuwa na wewe tu pale unapokuwa na raha ama pale tu unapokuwa na pesa.
Yeah.
Ukiwa na hela, mimi ni mtu wako wa karibu. Zikiisha, mimi na wewe hatupo tena. Hao pia ni watu wa kuachana nao.
Ukipata tatizo tu yani hataki hata yani, anazima simu.
Yaani urafiki unaisha.
Anazima simu basi.
Lakini pale ambapo unakuwa na uwezo ama unakuwa na kipato fulani, uchumi wako uko vizuri, ni marafiki zako asubuhi, mchana, jioni.
Ndio.
Zile hela zikiisha, wote sio marafiki zako. Hao sio watu wa kuishi nao. Tayari ulishamjua huyu ni mtu wa namna gani, lazima uachane nao. Lakini pia kingine kama ulivyosema, watu ambao hawana malengo, hawawazi kitu cha mbele, wanawaza tu pale ulipo. Hao pia ni watu wa kuachana nao. Mtu anawaza tu umepata, twende sehemu fulani, twende tukaspend, na unaenda kuspend zile hela, unamaliza, hujui kesho utamkaje, kesho itakuwaje. Hao pia sio watu wa kuwa nao.
Yeah.
Lakini pia watu wanaokushauri tofauti. Wewe una malengo yako, umeplani mbona mwezi huu ama mwaka huu natamani niwe na kitu fulani.
Ndio.
Lakini unakutana ule mtu hana malengo yoyote, hana future yoyote. Ukikaa na ule mtu sidhani kama utatimiza malengo yako, kwa sababu ana akili za tofauti na wewe, misingi yako na misingi yake haiendi pamoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tu yale malengo yako huwezi kuyatimiza. Kwa nini? Kwa sababu ya yule mtu. Hana cha kukushauri. Hawezi kukwambia bwana fanya 1 2 3. Pengine unataka kujenga, kwambia hichi kiwanja sehemu hii maji mvua zikianza hapa patakuwa na shida. Hapana. Yeye tena ukifikia tu wazo la kuwa na maendeleo, kufanya jambo, anakupotea.
Hayupo.
Hayupo na wewe kabisa.
Ah, bana, tutajadili baadaye.
Tena ikiwezekana naenda kukuundia kikundi na watu wengine kuzungumza, bwana yule Toby bwana sasa hivi amepata hela, sijui kafanyaje, siku hizi anavimba sana. Ni vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama hawa ukishawatambua, umeshamtambua bwana huyu Toby ni mtu 1 2 3, mweke mbali.
Ni kweli.
Unapaswa kupunguza watu, kuongeza watu, au punguza watu ubaki na watu ambao wana misingi mizuri kwenye maisha yako, wanaweza kukusaidia kwa wakati wote. Unapokuwa na furaha, unapokuwa na huzuni, wako pamoja na wewe. Lakini sio mtu kwamba wewe tu ukiwa na furaha, ukiwa na fedha ndo ninakuwa na wewe. Ukipata changamoto yoyote mimi sikujui bwana. Wewe, mimi na wewe Toby hatujawahi hata kuonana.
Kuna jambo nilisahau, kuna wale watu wenye dharau wale.
Okay. Okay.
Pia wale wa kuachana nao kwa sababu kuna yule mtu unakuwa una shida, labda unamfuata uzungumze naye, dharau nyingi, mara tumsalimia asiitikie.
Okay.
Yaani kuna wale watu wanavimba.
Anavimba.
Watu wenye dharau na kukatisha tamaa, hao watu pia ni miongoni mwa watu wa kuachana nao.
Okay. Yeah.
Kwa sababu hawatokuletea maendeleo sehemu yoyote. Sasa kama mtu anadharau, anakukatisha tamaa, utamfuata atakupa jambo ambalo ni zuri.
Okay. Yeah. Hapana, pengine anaweza akakupa njia potofu ili tu ufeli mission yako, lakini anaweza kukusaidia, lakini kwa vile tu hana ule moyo, hana ile misingi ulionayo, anakupa njia ambazo sio.
Unaachana naye. Ndio. Na ukimwambia hivyo baadaye anakuja kuona kama unavimba.
Yeah.
Wakati yeye ndio ilikuwa sababu.
Chanzo. Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwenye kipindi chetu cha Chai na Maisha. Nikukumbushe tu wewe mkazi wa Kilimanjaro kwamba kwa siku ya kesho tarehe 28 mwezi wa 6 ni siku ambayo tunapokea Mwenge wa Uhuru mkoani Kilimanjaro. Mwenge huo tunaopokea pale Kia kutoka Zanzibar unakuja Kilimanjaro. Utapita wilaya zote za hapa Kilimanjaro, lakini pia utaenda katika mkoa mwingine. Kwa hiyo kauli mbiu ni kushiriki katika masuala haya mengine mengi kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo wote Oktoba tunakubaliana ni tuna tiki. Nikutakia weekend njema.